Bwana, hatukatai sana. Wewe umetembelea maeneo mengi sana yenye vivutio vizuri, yenye kuvutia sana umetembelea. Lakini kuna hiki hapa kivutio kikubwa zaidi kipo Tanzania, na I think it's one of the historical sites ambazo ziko hapa Tanzania. Leo nimekuja mimi mwenyewe mpaka Peramiho. Nimepata story nyingi sana kuhusiana na kanisa hili hapa. Watu wengi wamekuwa wakilipa shout out, shout out, shout out sana kwamba ni moja kati ya makanisa bora sana na limejengwa kihistoria ukiliangalia, kwa sababu pale nadhani ni zile ni chokaa na matofali na vitu vingine ambavyo yani da, I say for sure ni lazima mtu ukubali kwamba watu wanafanya kazi. As you can see hapa, hili kanisa halijapigwa lipu yoyote ya simenti, lakini unaweza ukaona ule unene wa nguzo ile pale, nguzo ilivyokuwa nene. Jiulize pale zimeingia tofali ngapi na nini. So ya jamani, hili kanisa yani ni hatari. Lazima tukubali watu wanafanya kazi, watu wanafanya kazi. Hili ni kanisa kubwa sana na limeanzishwa miaka mingi sana, lakini kilichonifurahisha zaidi juu ya hili kanisa ni kwamba sio ukongwe wake au the way it looks beautiful, hapana. As you can see, na upande wa huku huku waumini nini kutafakari neno na nini, kama unavyomwona brother pale yuko huku, kuna sehemu zingine za kupumzikia. Lakini kitu kikubwa nilichokipenda kwenye hili kanisa, ndugu yangu, kuna ujumbe ule pale: funga simu yako, fungua moyo wako. Jamani, natumaini napenda sana hii ni is like a description ya kitu ambacho wao wapo nacho ndani yao. Huwezi kuposti picha bila kuandika maneno pale chini, labda yale wanaita sijui nini, lakini hii hapa ndo maana yake hiyo, kwamba kanisa hili ujumbe wake mkubwa hapo ndani, try to switch off your phone and open your heart guys. Kwa hiyo napenda huu usemi wao umeenda mbali zaidi. Kwa hiyo da, I will drop up a video kwa ajili ya kanisa hili hapa, na nadhani wengi mtalipenda. Yeah, karibuni Peramiho, Songea, Tanzania. Hizi ndo pride zetu hizi. Mimi nimemaliza kuangalia na naenda kuandalia video, so see you soon. Ngoja nirudi zangu kwetu mimi.